Katika list ya video mpya ambazo zimetoka wiki hii kuna video ya In Love ya BEKA FLEVA ambaye mwezi uliopita aliachia track mbili na wiki hii ametubless video mpya. Katika hiyo video kuna video vixen moja mkali sana ambaye siku chache zilizopita nyuma alimposti na alisema kwamba kwa sasa hivi yupo katika mahusiano na hakutegemea kwamba iko siku ataweka tena mahusiano public. Story Bob na BEKA FLEVA. Mimi naitwa Silva Raka, nyuma ya kamera iko D Baisa, tuko na mtumiwa BEKA FLEVA ambaye kwa sasa hivi anasumbua na track ya In Love. Beka, mambo vipi?
Fresh ni aje?
Kama kaa.
Kama kawa.
Bana, chupa kali, video yetu inaenda sana sasa hivi naiona mtandaoni.
Da, nashukuru sana. Yeah.
Video hii ya In Love unaweka katika list ya video ambazo umezifanya, pengine unaweka namba ngapi katika video kali ambazo unaziamini hizi video zangu zilizofanya, In Love itakuwa nakamata nafasi ya tatu hii au itakuwa ya kwanza sasa hivi?
In Love mimi katika video zangu ambazo nishai kufanya, In Love naipa namba 1. Kwa sababu mziki ulivyo ni kama, yani mziki ulivyo ni kama mtoto unapozaliwa. Tunatakiwa ukue, yani mtoto unapozaliwa kwa mdogo unakuwa, unakuwa, mwisho unajitegemea, unahama kwa wazazi, unaishi mwenyewe. Kwa ndo In Love, kwa sababu nilianza na Libebe, ilikuwa video kali sana, tukaja Skinai video kali sana. Finali naye Anskana alifanya unyama mkubwa sana, Siachani naye Jose alifanya unyama mkubwa sana, kitu kama hicho. Kwa hiyo tulikuwa tunakuwa kila tunavyoenda. Kwa hiyo kwenye In Love naona tumekuwa zaidi. Chupa kali sana. Naweza nikaipa namba 1 katika chupa zangu ambazo zilishai kutoka. Love chupa kali, na ndivyo ambavyo tunatakiwa tuishi wasanii. Chupa hili likiwa kali basi linalokuja liwe kali zaidi. Kwa hiyo In Love ni chupa kali na watu wategemee chupa linalokuja baada ya In Love litakuwa kali zaidi. Yeah.
Vipi mtandaoni maroboti? Mara siku hizo ukiona video inaenda, ametumia roboti, ambaye chochote. Vipi kwa upande wako Beka, tumenunua maroboti?
Mimi kiukweli hiyo biashara maroboti sijui, sina experience nayo. Sijawahi kufanya hivyo. Mimi pamoja na timu yangu tunafanya, sijawahi kujua biashara ya maroboti wala kutumia maroboti. Na siamini kwenye maroboti. Mimi naamini kwenye, unajua mimi nimetoboa kwa nguvu zangu. Yaani mimi nimetoboa kwa nguvu zangu na mashabiki. Mashabiki walinipokea kwenye Libebe wakanisupport. Mpaka leo Libebe ina miaka 4 na viewers milioni 4 na point hivi. Skinai ina miaka 3 na viewers milioni 3.7 hivi 6. Kibenteni milioni 3 sio 2, na nyimbo zingine zangu milioni 1 au ni viewers wangu original OG kabisa. Yaani watu ambao wananipenda, wananisupport, wana view. Kwa hiyo hatujai kufanya biashara ya kutumia maroboti kununua viewers, na sijaona faida ya viewers wa kupata kwa njia ya maroboti. Uongo mkubwa sana. Na mimi kwenye maisha yangu sipendi kukaribisha uongo. Naamini kwenye kipaji changu na nachokifanya kinaonekanaga kwenye jamii. Kwa mfano, kukitokea tamasha kwenye stage watu wanaonaga kwamba kweli Beka ana deserve. Unaona yani watu wanavyonipokea, yani vibe kitu kama hicho. Kwa hiyo na hao viewers wangu hao ambao wakuungaunga OG. Kwa hiyo mimi siamini sana kwenye maroboti, sijai kutumia roboti, na hata video kali ndio maana inaenda kidogo. Yaani mimi mwenyewe nanishangaza mpaka saa hizi kuanzia jana ina saa hizi inaenda 80 na zaidi. KF 80 na zaidi. Sio video zangu haziendagi hivyo. Video zangu zote zenye au milioni 4 viewers, lakini wanaendaga mdogo mdogo, lakini hii imechangamka. Yaani imechangamka, lakini kwa sababu video kali. Video kali sana, video Msafiri katisha sana. Tumetia hela nyingi, lakini pia katoa video inayofanana na hela ambayo tumetia. Kwa hiyo safi, ndio maana fans wameona da Beka kweli umekuja kivingine. Ukimya wako miezi 8 umekuja kweli kweli, kwani umekuja kweli. Yeah.
Okay. Miongoni mwa wasanii ambao nimeona wametoa comment nzuri kuhusiana na video hii ni Barnaba, kuanzia kwako mpaka kwa director kwenye page yake pia naye nimeona amecomment anisifia hii video kali. Unapoona msanii mwenzio kama hivyo Barnaba kwa game sasa hivi jinsi ilivyo akisupport na akipenda kile ambacho wewe umekifanya, pengine umepokea vipi?
Mimi binafsi nimelipokea kwa uzuri zaidi. Ukiacha kusifia kwenye comment, lakini Barnaba ni moja kati ya wasanii ambao yupo karibu na kila msanii wa Bongo Flava wa Tanzania. Nikiwemo mimi pia, ni blaza wangu, ni rafiki yangu sana. Na tuna vingi tumefanya, Mungu muda ukifika watu wataviona. Kwa hiyo ukiacha comment, alinipigia simu akaniambia, mdogo wangu, hii video umeua, umenyosha. Alafu ngoma kali sana. Kwa mimi nikipata comment kama hizo nafurahi, yani inanipa moyo kuona kwamba mtu ambaye kanitangulia kwenye muziki leo anaweza kunyakua mdomo wake, kinywa chake na kunisifia mimi ambaye nimekuja juzi kati tu, sio muda mrefu. Huo ni upendo wa hali ya juu sana. Wasanii wachache wanaweza kufanya hivyo. Wasanii wengi ambao mimi wamenitangulia wako juu yangu wakubwa.
Wanatuwakilisha. Inawezekana wamekutana na video ile chupa na wamelikubali, yani kwamba ngoma kali, chupa kali, lakini hawezi kuongea kutokana na game jinsi hivyo, hawezi kuongea. Kwao wanakubali moyoni, wanaishia moyoni, hawezi kuongea kwa sababu ukiongea anakuwa kama credit unanipa, na wanaamini kwamba wananikuza. Kwa watu wanajua kwamba kila mtu apambane na hali yake. Kwa hiyo wasanii wachache ambao wenye moyo kama wachache, sio Barnaba tu. Barnaba ka comment lakini kanipigia, lakini pia Roma Mkatoliki kasema video kali sana mdogo wangu, ngoma kali. Lakini Dully Sykes kanitumia message WhatsApp, kaniambia mdogo wangu nakubali umefanya kitu, yani umefanya kitu kweli kitu. Kwa hiyo comment za wasanii tofauti tofauti ambao wananipongeza, nafanya kwa nilichofanya kizuri. Mimi pia niko na tabia hiyo, nikiona mtu kafanya kazi nzuri, kama na uwezo wa kumfikia namwambia, nampigia simu namwambia umeua sana, kitu kama hicho. Kwa hiyo huo ndo upendo, yani huo ndo upendo, tusapotiana. Huo ndo uzalendo unaitwa kwamba fulani kafanya kitu kizuri basi mpongeze. Ikiwezekana msupport kabisa kwa njia ambayo wewe unaweza kumsupport. Lakini usikae nayo moyoni kali, lakini usupport kwa sababu unaona ukisupport unaweza kumpiga chura teke. Sio hivyo, uzalendo ni tusapotiane. Tukifanya kitu kizuri support. Kwa mimi nimefurahia comment ya Barnaba hivyo big time.
Haikutishi kuona kwamba feedback imekuwa ni nzuri kutoka kwa watu wengine ambao hatakuwategemea na wengine ambao umewakuta kwenye game sasa, yes, sasa hii video imeenda. Sasa kinachofuata hapa nitafanya nini? Kutii pressure yoyote?
Kitu ambacho watu hawajui, mimi na unyama mwingi sana. Yaani magoma rafiki yangu, sio kitu kizuri, lakini tuna unyama mwingi sana. Tuna ngoma nyingi ndani. Nadhani nilishaongea kipindi cha kwamba nilitaka kutoa album na album itakuwa itoke mwezi uliopita Julai, lakini kuna vitu kidogo havijaenda sawa mimi na timu yangu, uongozi wangu. Kwa hiyo tume cancel kidogo na mashabiki, naongea kwenye kamera kwamba watusamee. Nimeshaolopoka sana album, lakini na wanaona kimya. Tumetoa audio mbili na video moja tumetoa jana In Love. Mipango tunajiandaa sawa, lakini tuko na magoma mengi ambayo tukisema leo tutoe hata album 3 4 zinatoka. Lakini ni utaratibu na mipango mikakati. Muda ukifika watu tutawapelekea muziki mzuri. Kwa hiyo kuhusu hilo kwamba bwana In Love ngoma kali sana, video kali, kwa hiyo nitarudi vipi? Uongo, huo uongo. Niliweza kutoa Libebe na ilikuwa ngoma kubwa sana, watu wakasema da mwanangu umeotea, haiwezi kurudi. Nikaja nikatoa Skinai. Kila kona, yani kindala ndege, kindala ndege imeishika vibaya. Watu wakasema ndo mwisho wako. Nikaja nikatema Kibenteni ikaitika, nikaja nikatema, yani kwa nimefanya project nyingi kali. Na mimi najiamini kwenye kipaji changu, nafanya muziki mzuri. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi, wategemee muziki mzuri tu. In Love ni ngoma kali, lakini wategemee ngoma kali zaidi na zaidi. Yaani kila itakayekuja itakuwa ni kali. Na mimi nastikigi kwenye muziki wangu. Yaani mimi naamini sana kwenye Bongo Flava yangu. Japokuwa upepo umebadilika saizi, watu wanafanya sana, tunafuata sana bendera zile, tunapepea. Yaani ukija trend ya muziki huu tunaenda huko huko. Tutafanya kwa sababu ya biashara, lakini mimi na stick sana kwenye Bongo Flava yetu hapa. Kwa watu wategemee muziki mzuri kutoka kwangu.
Kuna story gani katika In Love? Ni mahusiano ambayo uko sasa hivi? Nataka kujua kuna story yoyote ambayo ipelekea mpaka ukafanya wimbo.
Unajua mimi kwanza siishi kwenye line hiyo kwamba labda nafanya wimbo, nikifanya wimbo ni lifestyle yangu, labda kuna kitu nimepitia ndo nafanya. No, mimi nafanyaga kwa ajili ya watu. Naangalia watu mtaani wanapenda nini, wanasikiza muziki gani, na mimi ndo naishi humo. Kwa hiyo In Love ni wimbo ambao unawahusu watu wote. Ni idea ambayo ilikuja tu, ilinijia kwamba bana, unajua saizi ukiimba nyimbo ambayo watu wanapendana sana, wana enjoy, inawezekana ukapata mashabiki wengi. Lakini pia ukiimba nyimbo ya kuumizwa unaweza kupata mashabiki wengi, kwa sababu dunia hii imetawaliwa na vitu hivyo viwili. Mapenzi ambayo ya kufurahia watu wanapendana na enjoy, lakini mapenzi ya kuumizana, watu wameumizana, yani mtu analia usiku kucha na mlia mwenzake kambwaga huko. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Niliimba kwa sababu ya watu wote ambao wapo kwenye mahusiano mazuri wana enjoy. Lakini sio kwamba nimejiimbia mimi. Yeah.
Okay. Turudi katika kwenye ile posti kama wiki moja imepita kuhusiana na wewe kwamba uko katika mahusiano sasa hivi na hautaki hata mtu akushauri kwa sababu wewe mwenyewe kutegemea kwamba ungekuwa katika mahusiano ungeweka public. Kuna ukweli wowote? Maana umeachia na video, tumemwona yule ambaye ulimposti na kumsifia yuko katika video na sasa hivi hatuoni tena pamoja hata hapa leo hujaja naye.
Kilichokuwepo mimi nilikuwa nimechangamsha tu genge watu wajue. Nilishaongea kama sio mara moja mara mbili zaidi kwamba mimi nimeshakuwa kwenye mahusiano. Na mahusiano yangu watu wote walijua, Watanzania waliyajua na watu wengine. Lakini kulikuwa na changamoto kwenye mahusiano yangu.
Yalotokea yametokea, ishaisha ile tena. Kwa hiyo niliahidi, kwa sababu mimi mwenyewe najua niliruhusu lile la kuweka mambo yangu public. Lakini hapa katikati niliongea kwamba siwezi kuweka tena mahusiano yangu kwenye mitandao ya kijamii, yani watu wakajua maisha yangu naishi vipi, niko na mke wangu, nimeenda wapi, tumeenda wapi. Niliahidi sitoweza kufanya, na kwa sababu mimi binadamu, inawezekana ikatokea siku nimekamatwa, nimekamatika, ukanikuta tena, wewe vipi baba? Lakini sio lengo langu, na nimeongea kwamba siwezi kufanya hivi. Ile picha ilikuwa picha tu ni kuchangamsha mtandao, kwa sababu unajua siku hizi mashabiki wetu wamekuwa wanapenda sana vitu ambavyo havina msingi kuliko vitu vya msingi. Unaweza ukatoa ngoma kali sana lakini watu wasikuzingatie. Wakaenda kwa mwana fulani kapiga tukio kule la ajabu, yani halina kichwa wala miguu. Ndo akadili na hilo, yani likatrend mjini. Wakadili humo kwa wakaacha. Ndio maana unakuta muziki saizi unakuwa mgumu unakwenda. Wapo watu wanajitahidi wanafanya muziki mzuri sana lakini hawapati, yani hawapati kile ambacho kinastahili kutokana na muziki wao kuwa mzuri. Kuna wana fulani wanafanya muziki tu wa kawaida tu, ueleweke wala nini, lakini wenyewe ndo wako top, watu wanawasikiliza, wanafuatilia sana kitu kama hiko. Kwa hiyo unajaribu na wewe kuishi vile ambavyo watu wanavyotaka. Kwa hiyo yule dada ni mtu ambaye tumekutana naye tu location, tumeshoot. Nilipata tu akili kwamba hebu ngoja niwaangalie Watanzania kwa akili zao ambazo naona zilivyokuwa saa hizi, basi ngoja niwajaribu kule kule tuishi ambako nataka. Ndo nikapost ile picha nikaandika vile. Nikaona comment nyingi sana, likes nyingi sana, nikagundua kumbe kweli watu wanapenda sana ujinga kuliko vitu vya maana. Lakini ukweli kwamba mimi sina mahusiano na yule bidada. Yule dada ni video vixen tu, tumekutana location, dada ana mahusiano yake, ana familia yake kama watu hawajui. Na ile ishaisha nadhani. All in all watu wameona video imetoka, na lengo langu ilikuwa ni video tu, hamna chochote. Lengo langu ilikuwa ni video, na video tumeiona. Kajitahidi kafanya vizuri sana Mamito, kacheza yani ka play part yake vizuri kama vixen. Nimependa. Kwa hiyo hakuna chochote kati ya mimi na yule video vixen, alikuwa ni video vixen tu, kafanya kazi yake perfect, kamaliza, basi tumemalizana. Yaani mimi na yeye tumemalizana.
Wewe vipi sasa hivi? Upo katika mahusiano?
Mimi sipo kwenye mahusiano.
Na una muda gani tangu mara mwisho kuwa katika mahusiano?
Muda mrefu sana. Muda mrefu sana.
Mama watoto wako ni mtu ambaye anakuamini sana. Yaani katika interview zote ambazo nimezifuatilia ni mtu ambaye hawezi, kwa mfano kama wiki moja iliyopita kuna story ambazo zilizuka kuhusiana naye kuwa katika mahusiano mapya, na kuna story zingine zilikuwepo kwamba Beka sio ameonekana na mwanamke mwingine, lakini akawa anakataa kwamba Beka hajafanya hicho kitu, hajaona mpaka uthibitishe, kwa anakataa kabisa Beka. Pengine Beka ni mtu aina gani katika mahusiano? Pengine labda watu wengine hawajui, maana mama watoto wake wameonyesha kwamba ni mtu fulani ambaye ni mwaminifu, pamoja na kuachana na mara kadhaa tumeona misunderstanding zenu, lakini yeye ni mtu ambaye anakuamini kwamba huwezi kufanya kitu chochote cha ajabu ambacho yeye kitamuumiza.
Kwa sababu yeye mwenyewe ananifahamu mimi. Pamoja na yani tulikuwa kwenye mahusiano mimi na yeye, na Mungu katujalia tumepata hata mtoto. Lakini vitu vya hivi vya nini? Vya hizi nini mitandao, yani nini wenyewe wanaita hizi lights, kuonekana onekana nini kufanya vile, anajua mimi sipendi, yani sio mambo yangu. Japokuwa yeye kuna kipindi yeye anatamani vitu hivyo, anapenda tutoke kwenda, alikuwa anatamani kipindi tupo kwenye mahusiano, alikuwa anatamani, anapenda tutoke, lakini mimi nilikuwa sio mambo yangu, siyapendi. Hata kupostiana, kufanya nini, yani sio mambo yangu mimi automatically. Lakini kuna kipindi nilikuwa nafanya tu kwa sababu nifanye, yeye kwa sababu anapenda, basi nijaribu kidogo hata kuji nini wenyewe nasema, kuwa romantic kidogo. Kitu kama, lakini mimi sio vitu vyangu. Na ndio maana yeye alikuwa anaamini 100% kwamba yule mwanamke nilomposti sio mwanamke wangu. Hata kama niko na mwanamke basi siwezi kumposti. Upo. Kwa hiyo inawezekana nikawa na mahusiano lakini siwezi kuambia watu wajue kwamba sasa mahusiano yangu haya hapa saizi. Ah, no. Sio maisha yangu na siwezi kuishi maisha hayo. Kwa ananiamini kwa sababu mimi sio mtu wa mambo hayo. Kwa ananiamini hivyo. Kama mimi ninavyomwamini yetu. Najua anakuwa anawezekana na mahusiano lakini sio rahisi sana kuwaonyesha watu. Au labda siwezi kuweka mahusiano yangu labda kama tambo kumtambia, huo ni ujinga kabisa kwangu.
Jinsi ambavyo yeye anakuamini wewe 100%, chochote ambacho kitaandikwa mtandaoni kuhusiana na wewe kuhusu mahusiano sio kweli. Je, vipi kwa upande wako wewe ukiona kwamba yeye ameanza kuhusishwa kwenye skendo hivi na hivi mahusiano, wewe kwa upande wako je, unamwamini kwamba chochote ambacho nikifanya inaweza sio kweli jinsi ambavyo yeye anakuamini?
Kwa sababu tunajua ulimwengu huu umetawaliwa na story story, yani scandal scandal. Lakini mimi sio mfuatiliaji sana wa mambo hayo.
Wa hizo story nini, sio mfuatiliaji. Kwa hiyo ikitokea watu wamemhusisha na mahusiano iwe ni kweli au sio kweli, mimi vinakuwa vinihusu kwa kipindi hiki, yani vinakuwa vinihusu. Kwa hiyo akihusishwa na mahusiano ni ya kwake, kama ni kweli ya kwake, kama sio kweli basi ya kwake ndo anahusika, mimi hata inihusu hiyo. Kwa hiyo namwamini, lakini ikitokea situation kama hiyo mimi I don't care, yani fresh. Yeah.
Mkubwa Fella amerudisha tena kundi lenu la Yamoto Bendi na sasa hivi inaitwa New Yamoto Bendi. Kwanza nakuja kutoka kwa BEKA FLEVA, umepokea vipi ujio wa kundi ambalo wewe ambalo lilikutoa na sasa hivi limerudi tena likiwa na vichwa vingine wapya na sasa hivi inaitwa New Yamoto Bendi?
Mimi nimelipokea vizuri kwa sababu mkubwa ni creative, yani creativity, yani mtu mmoja hivi mbunifu bunifu, anafanya matukio mengi sana. Alikuwa na wazo ambalo alishirikiana na kina meneja Chambuso, akina Sure Shenzizo la kutengeneza kituo cha Mkubwa na Wanawe, wakamtoa Slay, ikaja baadaye wakamtoa Bibi Cheka, ikaja baadaye tukatoka sisi kama bendi ya Moto Bendi. Ni akili zake Mkubwa Fella, aliwekeza akili zake na nguvu zake. Kwa hiyo baadaye akatokea kutokea Moto Bendi imeseparate. Yeye bado yuko, yani ya Moto ndio iliondoka, lakini kituo chake bado kipo na anaendelea kuwalea watoto wengine. Kwa sababu yeye ni kazi yake kuwa boost, anachukua mtu mwenye kipaji anampeleka mjini kama alivyotupeleka sisi mjini. Kwa sisi tulivyokufa, ya Moto alivyokufa, sio kwamba na yeye ndo kafa au ndo kaasha asiendelee kufanya kazi ya muziki, anaendelea kufanya kazi ya muziki, kaamua kutengeneza kitu kingine kwa mfumo ule ule. Kwa sababu ya Moto hawezi kurudi tena, kwa akaamua kuchukua vijana wengine wenye vipaji mtaani kuwatengeneza kwa jina lile lile ya Moto, lakini kaongeza new, yani wapya. Hawa ni ya Moto lakini wapya, sio wale, si ndio? Kwa hiyo kitu kizuri mimi napenda anaofanya kuwachukua watu wengine, kuwashika mikono, kuwapeleka kama alivyotushika sisi mikono, katufikisha hapa tulipofika. Aendelee kufanya hivyo hivyo, ni vizuri. Tumuombee na tuombee wale vijana waendelee kufanya kazi nzuri. Mungu akiwajalia watoboe, wawe kama sisi tulivyokuwa tumeshika dunia, au wawe zaidi ya sisi. Yani new ya Moto bana hatari, yani wakisimama msehemu fulani nyomi la kufa mtu. Vitu kama hivyo. Kwa tunaombea wafanye vizuri na mkubwa aendelee kwa support wao na vijana wengine ambao wanafanya muziki au ambao wako chini yake mpaka kesho.
Okay. Katika kauli zake wakati anatambulisha New Yamoto Bendi kwamba moja kati ya sababu kubwa ambazo zilipelekea ya Moto yenu ikafa, ilifika time kwamba nyinyi mkawa mmeshikwa masikio mkiamini kwamba kuna maslahi makubwa ambayo yako nyuma ambayo nyinyi hamuyapati. Nahisi labda nilikuwa ni pressure ile umaarufu na au pengine ni kweli kwamba kuna watu waliowashika masikio au kuna nini ambacho kilitokea mpaka ikapelekea nyinyi sasa mkaseparate. Maana mkubwa amekuja na story yake ambayo wengi walikuwa tujui kwamba kuna watu ambao walikuwa wamewashika masikio. Tumesikiza story nyuma, kila mtu kuja na sababu yake, lakini mkubwa naye sasa hivi amekuja na sababu yake tofauti kabisa.
Yeah. Mimi nadhani kufa kwa Moto ni muda ulifika tu. Kila chenye mwanzo hakikosi mwisho.